Hey guys, mambo vipi? Natumaini mko poa na mnaendelea vizuri, na napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo inatoka kwa mwaka huu 2023. Yote utaweza kujionea katika channel yetu ya Precious Tifa Fashion and Design. Unachotakiwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza ni aina gani ya mishono ambayo nimeweza kuandalia ni siku ya leo, na ni mishono gani ambayo unaweza kuivaa kwa wakati gani na ukapendeza. Kuna aina ya mishono mingi, lakini leo tutaweza kujifunza ni aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza sana katika mtoko wako ambao unaweza kutoka, ama unaweza kutokea usiku, ama unaweza kutokea mchana na ukapendeza sana. Hivyo basi, kama wewe ni designer, kama wewe ni mpenda fashion, unapenda kuvaa na kupendeza, natumaini ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho basi utaweza kujifunza ni aina gani ya mavazi ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza sana, kwa sababu leo nimeweza kukuandalieni kitu kizuri sana ambacho unaweza kukiangalia na ukapendeza sana, na unaweza kujifunza pia namna gani ya nguo ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza. Kitu cha muhimu jamani cha kufanya, kama hauja subscribe channel yetu, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe ambayo yako mkono wako kulia. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload video, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Na kama tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema asante sana kwa kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design. Naendelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa aina ya swaga kama hizo, tunaweza kuziweka hapa, maana Precious Tifa Fashion and Design sisi hatubagui wala hatuchagui, bali tunakuwekea vitu vizuri, vitu ambavyo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Jamani, leo mtanisamee sauti yangu haiko vizuri, nimepata infection kidogo naumwa, kwa hiyo naomba mnisamee sana kwa sauti yangu ya leo. Basi leo nimeweza kukuandalieni aina ya mishono hiyo, mishono mizuri kwa wale ambao wanapenda nguo za swaga kama hizo, nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kitu unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment au share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu wapendwa, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu, bonyeza like hapo ama weka comment yoyote kama umeupenda, niambie tu dada nimeupenda, ama niambie chochote ili niweze kujua, ama unaweza kuweka kopa ama unaweza kuweka moto. Nitajua tu ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Basi tuende mbele tukajue nini aina gani ya mishono ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kuna aina nyingi ya mishono kama hiyo ambayo unaweza kuvalia mchana ama usiku, ukatokea na marafiki zako ama na mwenza wako na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo, maana hilo vazi ni simple sana na ni vazi zuri na linapendeza sana. Kuna aina ya mavazi ya rangi kama hiyo tunayoiona, hiyo ni rangi nyeupe ambayo unaweza kuvaa aina kama hiyo ya nguo na ukapendeza sana, kwa sababu rangi nyeupe jamani, kama tunavyojua, rangi nyeupe ni rangi ambayo inampendeza kila mtu. Na rangi nyeupe unavaa muda wowote ule, unavaa mchana, unavaa usiku na unapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo ni nguo ya evening, hiyo nguo ambayo inapendeza sana ukivaa wakati wa evening, wakati wa kutoka, na rangi nyeusi zinapendeza sana kuvaa wakati wa usiku, kwa sababu nguo nyeusi huwa zinawaka sana wakati wa usiku ukivaa, kama unatoka na marafiki zako ama unaenda kwenye kitchen party ama harusi ama send off, ukivaa nguo za rangi nyeusi zinapendeza sana. Kuna nguo ya harusi kama hiyo leo nimeweza kukuchanganyia aina mbalimbali ya mishono mizuri ili tu uweze kujionea ni aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza sana. Unachotakiwa tu kufanya mpendo wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Mishono ya watoto pia nimeweza kukuwekea katika video yetu ili tu upate kitu kizuri, maana Kama tunavyojua jamani, Precious Tifa Fashion and Design sisi hatubagui wala hatuchagui, bali tunakuwekea vitu vizuri tu basi tunakuwekea hapa ili wewe uweze kufurahia na kuenjoy katika video zetu. Mishono ya vitenge pia tunaweka hapa, mishono ya simple, mishono ya kubana, mishono mifupi, mishono mirefu kwa wale ambao wanapenda nguo za stara, wale ambao wanapenda kuvaa vijora, wote tunaiweka hapa, maana Precious Tifa sisi tunakuletea tu aina ya mishono mizuri ili uweze kuenjoy mpendwa wangu na kufurahia. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu 2023, lakini mishono ya kitenge jamani ni mishono mizuri na inapendeza sana kwa sababu unaweza kuvaa wakati wowote ule. Unaweza kuvaa na mtandio, unaweza kuvaa sketi na blouse, unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika mtoko wako wowote. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo unaweza kufungia mkanda kwenye kiuno na ukapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda nguo fupi ama hiyo ni maternity, kwa wale ambao wana wavijacho, hiyo nguo ni nzuri sana katika maternity yao, maana hiyo nguo ni nguo ya kujimwaga kama hivyo ambavyo tunaona. Leo nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono ili mpendwa wangu uweze kuenjoy. Kwa hiyo sijaweza kuacha hata wale vijacho, kwa hiyo nimeweza kuandalia hata wale vijacho pia, wale maternity wa hizi, ili waweze kuenjoy na kufurahia video yetu. Kuna aina nyingi ya mishono kama hilo pia ni nguo ya maternity kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple, pia unaweza kuvaa sio maternity peke yake, lakini pia unaweza kuvaa wakati wowote wewe, wakati wowote na mtu yoyote yule anaweza kuvaa. Kuna wale ambao wanapenda aina ya nguo kama hizo, jamani hiyo nguo ni nzuri, ukivalia na viatu vyako na unapendeza sana. Aina ya nguo ya watoto kama hiyo ambayo tunaiona ni ya ngazi ngazi, ni nguo nzuri na inapendeza sana na unaweza kumvalisha mtoto wako na akatokea sana. Jamani, watoto pia wanatakiwa kuvaa na kupendeza, sio wakubwa tu, bali watoto pia wanatakiwa kuvaa na kupendeza. Kuna aina nyingi ya mishono kama huo ambao unaweza kuvalia na mkanda kwenye kiuno na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Jamani, mishono ya usiku ndo kama hiyo ambayo tunaiona, ukivaa usiku unapendeza sana. Mshono wa mchana kama huo, hata usiku pia unaweza kuvaa aina ya mshono kama huo na ukapendeza sana. Unachotakiwa jamani mpendwa wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wowote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Comment zenu ni comment muhimu sana, like zenu ni like muhimu sana kwangu, maana zitanipa mimi aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, kama hiyo tunayoiona ni mishono mizuri na unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika mtoko wako wowote ule ambao unaweza kutoka, unaweza kutokea mchana, unaweza kutokea usiku na ukapendeza sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo jamani, hiyo jumpsuit ni nzuri na inapendeza sana, na wewe pia ukivaa aina ya jumpsuit kama hiyo unapendeza sana. Kama aina za vitenge jamani, nguo za vitenge ndo kama hizo jamani, vitenge vimerudi tena mjini. Vitenge ni vizuri na vinapendeza sana, sio kila siku kuvaa kitambaa, lakini kitenge pia ukivaa unapendeza sana. Kama hiko kitenge ni kizuri sana kwa nguo ambayo amevaa, kifungia na lemba lako kwa juu na unapendeza sana. Hivyo basi ningependa kusema asante kwa kunisikiliza na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, na nikutakie siku njema.